Anajitambua. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza hatukawa na vijana wanaojitambua na wasiojitambua. Unajua kijana ambaye anajitambua, ambaye hajitambui, anaweza akatamani hata kubaka ng'ombe, sio? Anaweza akatamani hata kubaka mbuzi. Nani amechunga ng'ombe? Ehe, wote mmechunga, wengi tu wamechunga. Anaweza akatamani hata, yani kwa mtazamo wa macho yake, anaweza akatamani hata nguruwe, mbuzi, anaweza akatamani kwa sababu ni kijana ambaye hajitambui wala hana subira ya upendo halisi katika maisha yake, wala ni kijana ambaye hajitambui. Ndio maana nimesema mabodaboda wasimame. Unajua bodaboda anayejitambua anatakiwa awe msafi. Mimi sipandagi bodaboda nikikuta amevaa koti ambalo linatoa harufu. Yaani nikimwangalia kweli na wakati mwingine utakuta nimevaa vizuri jamani, alafu nakuta koti alilovaa linatisha. Sasa nahisi kwamba itaniambukiza ile nini kikwapa chake. Unajua kikwapa kinaweza kikatengenezwa kutokana na uchafu wako, au hujafua blanketi pengine mwezi, miezi miwili mitatu. Ile jasho lako linaweza likakutengeneza nini? Kikwapa wewe kijana, kwa sababu wewe kijana kila wakati unapumua kuna hisia ambazo zingine zinakutoka haraka haraka, Mungu anazitoa ili zisije zikaenda kwa madada. Unaona, unapumua haraka haraka, unapumua, unafanya nini? Kwa hiyo inatakiwa kama kijana unayejitambua uwe smart, uwe na moyo wa kusubiri, wa kumheshimu Mungu. Sio sawa eh? Mnanielewa vizuri? Naenda kote kote nimewaeleza. Kijana anayejitambua, kijana smart, vijana wa bodaboda mnakuwa smart kwamba sasa nawahi kutafuta wateja. Sasa hivi pengine kuna wafanyakazi wanaowahi kazini, wameoga vizuri, wanapotaka kupanda bodaboda yangu niwe na shati safi, isiwe linanuka kikwapa. Nafikiri ujumbe mmepata. Ili upate wateja vizuri, kijana unayejitambua. Kijana anayejitambua anatakiwa awe na kitanda namba 1. Kijana anayejitambua, yani kabla ya mambo yote anatakiwa awe na nini? Na kitanda. Kijana anayejitambua anatakiwa awe na godoro na shuka moja na blanketi moja, kusudi hilo shuka awe na upesi wa kulifanya nini? Kulifua na kulianika na kulisubiria ili lisije likafanya nini? Likachafuka. Ukiwa nayo mengi sana utatupia huko, utachukua huko, utalitupia, litachafuka, utalitupia. Ni sawa ambaye na kijana ambaye hajitambua anaweza akachukua akamtongoza dada huyu, anamtupia huko, anamtongoza dada huyu, anamtupia huko, anamtongoza. Mwisho utakuwa na madada wangapi? Hata 10. Wengine utakuta uko wao ni walaana, kifua utakacholalia hicho kimebeba laana tu. Naona? Sasa nasema kwa nini huyu kijana haowi? Kumbe ni wewe hukujitambua. Kila dakika unabadilisha shuka, unalitupia huko, hulifui. Lakini ukiwa na shuka moja utalifua, utalisubiria likauke, alafu na kuja kufanya nini? Kulitandika. Nazungumzia hivyo kama unanielewa. Upendo halisi, rudi kwenye kichwa. Upendo halisi ufanye nini? Kusubiri. Kwa hiyo hata wewe binti una uwezo wa kunisikiliza namna hiyo. Yaani ninapomwambia kijana ninakwambia na wewe binti. Kwa hiyo kijana anayejitambua anakuwa na kitanda na godoro na blanketi moja na shuka moja, ili uendelee kulitengeneza kila wakati. Kijana anayejitambua anakuwa msafi. Kijana anayejitambua hana tamaa kwamba mimi waliniletea hadi nani, hadi mwanamke. Mimi niliwahi kuolewa, nimefunga ndoa nikiwa na miaka 16. Mchungaji yeye alikuwa Kusoma kusoma kusoma, lakini yeye alizidi umri. Lakini siku ilipofika wakati sasa wa kwamba sasa nataka kufanya nini? Kupata mchumba. Tena tulikuwa kwenye mkutano kama huu. Yaani jicho la kwanza aliponiangalia na mimi nikamwangalia, moyo wangu ulilia pa. Kipanda uso kili, yani kipanda uso kili. Kumbe na yeye moyo wake umeugonga mkufu. Kwa hiyo kila wakati akiwa kwenye ibada jicho lake linaangalia kwangu na mimi namwangalia. Nikimwangalia nakuta kaibu fulani kanakuja na inamia chini. Umeona eh? Nikimwangalia hivi na yeye ananiangalia. Kaibu fulani kana na macho yangu sina yanakuwa kama yanalembua, kumbe hayaelembui. Kumbe si. Naona eh? Macho na ninavyomwangalia kumbe na yeye hivyo. Lakini hakufanya lolote wala hakunisemesha. Alikuja kufanya utafiti na kuuliza na kupeleleza, huyu binti ni wa wapi? Kumbe tuko kijiji kimoja. Baada ya kupeleleza, alianza hatua, hatua ziliendelea, na mimi nikakuta moyo umegusa. Alinipeleleza tabia yangu na mimi nilimpeleleza tabia yake. Tayari mahusiano yaliendelea.